I know there's one or two wondering how they can start a garbage business. Worry no more because I have a solution for you guys. Sit back, relax as I interview a young man who started this business and is really doing great. Please show us some love by leaving a sweet comment and don't forget to subscribe. Guys, welcome back to our YouTube channel, The Explorers. Today I'm so excited. I'm in Majengo, Nyeri County. I'm here to meet someone who has been doing great job by recycling waste to make money. Yani aji huku Majengo watu hutupa takataka everywhere, but this guy has started a nice, as in a great idea ya doing a recycling job na kupea my youths kazi. And so guys, I'm here to interview him. If you have been wondering how you can start a recycling job, this is the right time, guys. I'm going to give you information how you can start the business. So guys, keep tuned then and karibuni guys. Hi, sasa tumekuja kutembelea, like you can introduce yourself.
Hai, poa sana.
Unaweza tuambia more about you, tuambie wewe ni nani, kitu kaa hiyo.
Oh,
Na voice unaweza jaribu at least kuongezea.
okay. Mi naitwa Karis na fanyaga job ya scrap.
Ya scrub. Unaweza ambia watu scrub ni kama kufanya nini? Unajua watu wengi ukiwaambia scrub hawatajua scrub ni nini.
Scrap mostly ni waste. Zile vitu hazitumiki nyumbani, factory, zile ma off cut kama ni welding, hizo machuma zenye wanabakishaga, hizo ndo tunatakaga.
Hizo ndizo mnachukua. Nilikuwa nataka kukuuliza nani alikuinspire yani kufanya hii kazi ya ku recycle vitu, kuchukua scrap?
Kuna rafiki yangu alikuwa anafanya vizuri sana kwa kilife, so mi nilikuwa inspired na yeye vile
Oh, ni yeye first alianza hii biashara akakuonyesha?
ndo alianzia, so akianza mi namuona, alafu kugrow amegrow nikimuona, so nikakuwa inspired.
Ukakuwa inspired na yeye. So hii biashara huwa inalipa mzuri,
Huwa si mbaya.
si mbaya sana. Aya, okay, ni nini huwa inakufanya kila asubuhi, nini huwa inakuexcite sana na hii biashara inafanya kila asubuhi unaamka mapema unaingia kazi?
Naweza sema familia na pia job yenyewe si mbaya.
Ni nini sana inakufurahishanga na hii kazi? Ni nini inakufurahisha yani?
Kwa hii job ile kitu hunifurahisha ni returns.
Kwa voice kidogo.
Mapato yake.
Ni vitu kaa gani huwa mna recycle?
Na recycle plastic, chuma na chupa.
Oh, ni hizo tu huwa mna recycle. Aya, na market zenyu umechukua hapa, ni wapi huwa mnapeleka? Like,
Sana sana tunauzaga Nairobi. Sana sana Nairobi.
Oh, mnaziuza Nairobi. Okay, mtu akitaka kuanza biashara kama hii anahitaji kuwa na nini? Requirement?
Requirement ni permit na store place.
Utafute ka store. Aya, na ukuwe na ka space kubwa because naona hapa unaweza nini kidogo. Naona hapa inahitaji aka bigger space, si ka store tu.
But kuanzia utaanzia tu kidogo, utaanzia tu na ka store. With time utaenda umeadvance.
Okay. Mbona ukaamua hii ndio biashara unataka? Si unajua wengi wanasema wanataka, wataki biashara kama hii, maybe wanataka ya ofisi nini nini.
So mi ile kitu ilinivuta kwa hii job ni vile huyo rafiki yangu vile yani amegrow kimaisha yani. So mi sikuangalia uchafu, niliangalia side ya do returns.
Oh, uliangalia side ya pesa. Ni advice gani unaweza wapea ma youths pale nje wenye wanasema maybe hawataki kuchafuka, hawataki kufanya kazi kama hii, wanataka ya ofisi, unaweza advice aje?
Naweza waambia hii job inalipa poa hata kushinda hizo za ofisi.
Inalipa poa hata kuliko ya ofisi. Naona wamesikia. Comment kenye mnafikiria, kenye mna Comment what you are, yani kenye umelearn. Yeah, ni hivyo.
Asante.
Aya, karibu.
Poa.
Thanks for having us. Tumeshukuru sana. Sijui kama unaweza tuonyesha maybe vile unapimianga watu ama itakuwa watu wataitikia pale.
Saizi
Maybe a little bit vile unafanya ama watakataa.
hawawezi kataa.
Ah, ni sawa. Maybe we can show them. Wacha tunakuja. Sasa unaweza like jiintroduce kidogo kuhusu.
Niko poa. Okay, asante. Mi naitwa Mwangi Wangui. Nawakilisha vijana katika kitu inaitwa Young Entrepreneurs Network. Iko hapa Nyeri. Tunawakilisha vijana wenye wanaanza miradi na wenye wanafanya kazi ya kujisaidia.
Okay.
Hiyo ndio tunaita small scale traders.
Yeah. Na wewe unafikiria aje kuhusu recycling job? Unajua naona ni kaa inasaidia at least unaona vile huku watu wanatupa takataka kila mahali, at least wanakuja wanaokota,
Asante.
wana make money out of that.
Yes. Jambo la kwanza mi nataka nishukuru mwanzilishi wa hii biashara na juu ya kwamba amehakikisha amepea vijana kazi wenye wanaokota hizi plastics. Wengine ni hizi zinaitwa chupa, hizi zinafanywa recycling. Nauliza hata zile kampuni zingine kama breweries wakianza hii mradi ya kufanya recycling, hizi chupa zao si lazima watengeneze mpya, wanahakikisha kwamba wana recycle ili vijana wenye wanarandaranda ama watu wenye hawana kazi wanaenda wanazichukua, finally zinaleta zinauzwa, na hii ni biashara itasaidia vijana.
Okay. Advice yenye unaweza pea vijana hapo nje.
Vijana.
Najua wengi wako tu kuna kitu wanafanya.
Kuna advice moja nataka kupea vijana. Ukiangalia hii Afrika kuna kitu inaitwa Africa Free Trade Areas. Hii ni kumaanisha ya kwamba Afrika tuko na agenda ya 2063 ya kwamba tutakuwa na borderless Africa. Hakuna mtu atafanya kazi katika Afrika. Hii ni kumaanisha ya kwamba Afrika inafunguka, na pia tukiangalia hii wakati ya COVID, hii COVID imenyanyasa vijana, lakini tunajua ya kwamba after hii COVID vijana wako na ideas na tutajisaidia, na hizo kampuni zenye vijana wanaanza zitasaidia kupea vijana wengine kazi.
Okay. Haya, mmesikia? Thank you so much kwa kukuja na kupea vijana advice. Tumeshukuru sana. I try to explain. So guys, you can see people, watu wanaleta vitu zao wanapimiwa pale. That's how they do. They usually atafuta youths wanaenda wanaokota hizo matakataka and sasa hapo ndio wanakuja wanapimiwa. You are paid according to your kilo. Kama you have 1 kilo, you are paid 10 bob according to the weight yenye umeleta vitu. Sasa hivi ndivyo job iko. You can see for yourself. Tell us what you think, guys. Should we give you the contact? If you want to learn more, comment, tell me to like link you up. That's it, guys.
Leave a comment, let us know what you think, if we are giving you the right content, ama tell us what our next video should be. Yeah, thank you so much for tuning in and watching the whole video, and we love you. Until next time.